Ya nondo hizo eh? Eh bana. Mzee ulikuwa unasema? Nondo za uzazi zimekukosha?
Mimi zimenifurahisha kwa sababu hata sisi wananchi wapiga kura tunatakiwa tupewe elimu.
Eh, kwa nini? Ndio.
Tunapoona mtu amekuja na sera kwamba ukinichagua mimi nitarekebisha kitu fulani au anapenyeza kitu fulani tumchague, jua moja kwa moja sio kiongozi.
Huyo hafai.
Hafai.
Ah bwana.
Na viongozi wengi wamekuja na sera hizo siku hizi za miaka ya karibuni.
Kwamba bwana mimi nitanani hili.
Nitafanya hivi au nichagueni, na anapenyeza baadhi ya watu tumpigie kampeni apite yeye ili akafanye mambo yake. Kwanza huyo akishaanza kutoa pesa, akishachaguliwa na yeye atatumia ile pesa aliyoitoa, atataka irejeshe.
Anataka irudi. Ah bwana.
Anairejesha kwa njia gani?
Anataka hela irudi.
Anataka lazima arejeshe hela yake.
Ah.
Atatoa pesa tu bure bure, haiwezekani.
Atarejesha kwa njia gani sasa?
Ndipo hapo atakapokuwa uongozi wake utakuwa na mashaka ndani yake, hata tenda haki.
Acha bwana, bwana kwanza jina lako kwanza.
Mimi naitwa Chachara Muya, napatikana maeneo ya uwanja wa Mkanada.
Bwana Chachara Mura anakwambiaje? Huyo kiongozi aliotoa fedha ili umchague, cha kwanza atataka arejeshe fedha yake. Njia gani anarejesha? Yeye hajui. Wewe hujui njia anayotumia.
Sijui njia atakayotumia, lakini kwa akili ya kawaida unajua kabisa hata nyoka kwenye uongozi wake kutakuwa na makando kando.
Eh bwana, umesikia fact hizo eh? Eh bwana, wananchi wanakupa fact. Sasa hii story unaambiwa bwana, kwa mujibu wa vijana hao, na nukuu, wanasema vijana hao wamekuwa wakiadaa wananchi kwa kuwapatia shilingi 5,000, hali ambayo ni hatari. Sawa bwana, kupatikana viongozi wasiofaa na wananchi kukosa viongozi wanaowahitaji. Kwao vijana wanapita au machawa na nini, wanatoa fedha hizo ili bwana watu wawachague, na sio sisi. Tumelisoma kupitia gazeti la Nipashe na imeandikwa TAKUKURU wakisema hivyo, vigogo wanatumia chawa kupenyeza rushwa. Bwana, kuna mtu anaitaka hii eh? Ah, unataka kuweka neno ndugu yangu? Sawa bwana, gazeti la Nipashe hiyo. Mzee, ulikuwa unasema kwamba hawa hata wanaopiga kura kama ndo namna hiyo kwamba
Hata sisi wenyewe wapiga kura, kwanza naitwa Ali Shaban Tindwa. Hata sisi wenyewe wapigaji kura tuna makosa ya kupokea hiyo hela, kwa sababu unapopokea hela maana wewe sio mpiga kura, yaani unaenda kupiga kura kwa sababu ya hela, si ndio hivyo? Kwa hiyo hata sisi wenyewe wapiga kura tutakuwa tuna makosa, sio viongozi tu, hata sisi wenyewe wapiga kura tuna makosa.
haya bwana, ichukue hiyo. Sasa gazeti la Nipashe pia ukurasa wa mbele hapa limeandikwa pia